Gachagua, na Rigathi Gachagua atueleze mambo yake katika haya maneno ya abductions ni yepi, ndio nao Wakenya wajue ukweli.
Kibwezi West MP Mwengi Mutuse has dropped yet another bombshell, accusing former Deputy President Rigathi Gachagua of being behind the wave of abductions that have sparked outrage across the country. Mutuse, who famously tabled the impeachment motion that successfully ousted Gachagua from office, claims that despite his removal, Gachagua continues to wield influence from the shadows. In his latest remarks, Mutuse vowed to hold Gachagua accountable for what he calls reign of terror targeting critics of the government. These allegations come amidst rising tensions over the abductions, with protests erupting across the country demanding justice and transparency.
Kulingana na habari tulizo nazo ni kwamba mpangaji akisaidiwa na wandani wake wa siasa na wengine ambao wana vibaraka, ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, wale wanahusika katika haya mambo wanaongozwa, the highest responsibility lies with Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sitasema ingine, nishasema kwamba ni Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua atueleze mambo yake katika haya maneno ya abductions ni yepi, ndio nao Wakenya wajue ukweli.
Is this a political vendetta or a fight for justice? Let us know your thoughts in the comments below as we follow this unfolding story.